Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo twaenda kuangazia kuhusu chuma ulete. Naam, mara kadhaa tumezungumza kuhusu chuma ulete, basi kwa mara nyingine nimerejea tena kuangazia chuma ulete ni nini. Kama ilikupita vipindi vilivyopita, basi leo kwa mara nyingine karibu na utapata fursa ya kujua namna gani ambavyo unaweza kuzuia chuma ulete. Basi tafadhali nifuate, huenda ukaambuambua mawili matatu kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Chuma ulete ni aina ya uchawi ambao hutumiwa na wanga au wachawi kwa lengo la kupata faida ya pesa kutoka katika mauzo ya watu wengine. Ndiyo maana inaitwa chuma ulete, yaani chuma na kisha upeleke. Tafuta wewe na kisha mpelekee mwingine. Ndiyo maana ikaitwa chuma ulete. Wewe chuma viwe vingi na kisha uvipeleke kwa mtu mwingine. Uchawi huu ni maarufu sana karibu kila kona ambapo huwa na shughuli za kibiashara, kwani hapo ndipo pesa inapopatikana kirahisi. Naam, uchawi wa chuma ulete masokoni, sehemu yoyote ambayo iko na biashara, basi chuma ulete maeneo hayo ndipo ambapo inapatikana kwa wingi zaidi. Uchawi huu wa chuma ulete umegawanyika sehemu kuu tatu, na sehemu hizi kuu tatu zimegawanyika kulingana na nguvu ya mtumiaji. Lakini unaposikia mtu ni mchawi, tambua kwamba huyu ni mtu anayejua uchawi na anaweza kuutengeneza uchawi kulingana na kiwango anachokijua, na anaweza kuutumia uchawi huo atakaoutengeneza. Kwa hiyo kifupi, mchawi ni hatari zaidi kuliko mwanga. Tukipata wakati siku nyingine nitakuja hapa kueleza kirefu kwa kina tofauti kati ya mwanga na mchawi. Lakini leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, Nuru ya Asubuhi, tujikite zaidi kuangazia chuma ulete. Na kwa sasa tuangazie aina za uchawi wa chuma ulete. Naam, aina za uchawi wa chuma ulete. Moja, kuna chuma ulete ambayo yaitwa pakuzi. Pakuzi, aina hii ya chuma ulete ambayo ndiyo huwa aina mbaya zaidi katika aina za chuma ulete. Mchawi anakuja nao katika biashara yako ama eneo ambalo unafanyia shughuli zako za kuuza au kununua ama kuuza peke yake. Mchawi huyo huja dukani kwako bila ya kuwa na hela ya kununulia bidhaa. Yeye huja bila pesa, anakuja mikono mitupu, lakini anabeba tu uchawi wake ambao anauweka chini ya ulimi, na akishauweka chini ya ulimi, akifika dukani anakusemesha, na unapomjibu tu, basi wewe muuzaji hapo hapo hugaibika, yaani unapoteza kumbukumbu zako zote za kujielewa, na wala hauwezi kumbuka kile ambacho unakifanya, na badala yake mtu hufanya anavyoamrishwa kufanya bila yeye mwenyewe kujijua. Hapo mchawi anakuwa na jini wake wa kichawi pembeni, ambaye huyo jini hufanya kazi mbili. Moja, kukupulizia upepo wa kukupumbaza, lakini mbili, kupokea vitu vyote vinavyotolewa na muuzaji. Huwa anakuachia athari hiyo kwa muda mpaka pale muda unapokuwa umepita, ndipo hali yako inakuwa sawa. Huu ni uchawi wa chuma ulete aina ya kwanza, pakuzi. Pakuzi ni hatari zaidi. Anakuja dukani bila pesa, lakini anaondoka na vitu kadha wa kadha. Aina ya pili ya uchawi wa chuma ulete unaitwa kitaalam magnetic field. Aina hii ya pili ya magnetic field, mchawi huja katika eneo ambalo amedhamiria kufanya wizi wake akiwa na pesa ya kichawi ambayo hukupatia na kubeba bidhaa zake, na kuondoka. Na pesa hiyo inapochanganywa na pesa zako nyingine, ndipo upungua hela zako na kuhamia kwake, na baadhi ya kiasi kinabakia kwako. Naam, uchawi wa chuma ulete wa pili, magnetic field, huu anakuja dukani akiwa na pesa yake, anakupatia, unampatia bidhaa, unampatia na chenchi, lakini ile pesa unapochanganya na pesa zako zingine imekula kwako. Aina ya tatu ya uchawi wa chuma ulete ni kipukusa. Naam, kipukusa. Aina hii ya chuma ulete si lazima kutumika masokoni ama sehemu ya kibiashara, bali aina hii mchawi hujifanya kama anakusalimia na kukupa mkono aliyopaka uchawi wake, na wewe kama una hela mfukoni utaingiwa na tamaa ya kutumia pesa hiyo hovyo, hata kwa kitu cha kijinga, na baada ya muda ukijikagua unakuta pesa hamna ama zote hazipo. Na hii ni kulingana na pesa ulionayo, na mwishowe utaanza kujihisi kama umepoteza kwa kudondosha. Tuangazie dalili za mtu mwenye kufanyiwa chuma ulete. Naam, utatambuaje kama umefanyiwa chuma ulete? Dalili zikoje? Moja, kufanya biashara lakini mwishoni ukifanya hesabu hukuta hasara badala ya faida. Mbili, kuuza bidhaa kidogo lakini unaona zimepungua kwa kiasi kikubwa. Kama dukani utashangaa pesa ulionayo ni kidogo lakini bidhaa nyingi zimepungua. Tatu, kujihisi hafla umepoteza pesa kabla hata hujaangalia, na ukihakiki unakuta kweli umepoteza. Wakati mwingine unakaa unahisi kama kuna pesa umepoteza, ukisema ujikague kweli unakuta pesa umepoteza. Nne, kuzidisha msingi lakini kila siku hupata hasara inayofanana. Una biashara ambayo unafanya, unazidisha mtaji mara kwa mara, lakini haupati faida, unaambulia kupata hasara. Lakini tano, kusikia usingizi mkali hafla au baada ya kumhudumia mteja. Upo dukani lakini hafla unahisi usingizi mkali baada au kabla ya kumhudumia mteja. Ujue kuna namna hapo. Na moja kwa moja tukaangazie namna ya kuzuia chuma ulete. Naam, namna ya kuzuia chuma ulete. Moja, fanya dua ama maombi maalum mwanzoni kabisa kabla ya kufungua biashara yako. Kama ni Mkristo, basi fanya maombi maalum kupitia imani yako. Unaweza sogea pia kwa Nabii Kajigiri ukapata maombi maalum. Kama ni Muislamu pia fanya dua maalum. Unaweza pia ukasogea kwa Ustadhi Suleiman pia ukasomewa dua maalum. Ama kama ulishachelewa, umeshahamia tayari, basi fanya dua au maombi, au kama utapata mtaalamu sahihi akupe dawa ambayo utamwaga katika eneo lako la biashara ili uweze kuua uchawi uliowekewa. Hapa ni kwamba mwanzo kabisa wa biashara, kabla haujaifungua, kabla haujaianzisha, fanya dua na maombi maalum. Lakini kama biashara ipo kipindi kirefu na haukuwahi kuifanyia dua ama maombi maalum mwanzoni, basi unaweza kuifanyia dua na maombi sasa. Lakini unaweza mtafuta mtaalam ukapata dawa na ukamwagia eneo lako la biashara ama ukaweka eneo lako la biashara. Hapa kwenye dawa ambayo utapewa na mtaalam, tafadhali kuwa makini. Kuwa makini, hakikisha huyo mtaalam hakupi dawa ambayo utafukia chini katika duka lako. Kama utaambiwa kafukie dawa hii chini nyumbani kwako au dukani kwako, kataa. Jua umepewa jini au umepewa kitu chochote kibaya, na mwishowe utakuwa mbaya kwako.
Namna nyingine ya kujikinga na chuma ulete, weka kinga mahala unapoweka fedha hizo. Weka kinga katika eneo lako la biashara. Hapo itakwenda kutegemea wewe mwenyewe unataka kinga ya aina gani. Na kuna kinga ambazo utapatiwa, ambapo ukipatiwa mtu wa chuma ulete akifika dukani yeye mwenyewe ataanza kuropoka tu, lakini nyingine akija atashindwa kuondoka na mzigo. Kinga nyingine ukipatiwa, akija chuma ulete atapiga makelele kama mtu kichaa. Lakini kinga nyingine ukipatiwa, chuma ulete kamwe anakuwa hawezi kusogea kabisa eneo lako la biashara. Yote kwa yote, chuma ulete huwa inazuilika. Naam, inazuilika. Wachawi wanga wanakuwa hawawezi kabisa kuchukua pesa zako. Na mwisho nikusogezee japo kiduchu tu kinga ambayo unaweza kuitumia kujikinga na chuma ulete. Ukipata mkaa uliodondoka njiani, basi uchukue, nenda kaweke kwenye kapu la pesa ama kopo lako la pesa ama draw yako ya pesa. Weka mkaa huo pamoja na tunda la ndulele ama tunda la tulatula. Tafuta tunda lile la njano kabisa, weka kwenye kapu lako la pesa, kopo lako la pesa, draw yako ya pesa. Hiyo ni kama unafanya biashara, lakini ziko chuma ulete mpaka za kuiba unga ndani. Basi kama ni ndani, weka pale mlangoni unapoingilia. Hapo mlangoni ning'iniza ndulele na huo mkaa ukiwa umeuweka pamoja, au ufunge kwenye kitambaa cheusi kisha uning'inize kwenye mlango wako. Hutokaa uone hata chuma ulete ambaye anakuja kukuibia vitu dukani au nyumbani kwako hawezi kuja. Akijaribu ataumbuka mchana kweupe. Kumbuka kufanya dawa hii kwa umakini zaidi. Tafadhali mtangulize Mwenyezi Mungu ili ufike salama, au tangulia mwenyewe ya kukute. Chakula cha ubongo ni yule yule rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo. Dastan Fredi Kamala. Shukran.